Ndondo Cup 2019, kama tulivyosema mwanzoni, tutakuwa na mashindano matatu: under 15, under 17 na ile Ndondo Senior. Na kwa mujibu wa ratiba ya matukio, kuanzia tarehe 1 kwa maana ya mwezi wa pili ndio mwezi wa kujisajili kwa timu zote ambazo zinashiriki kwenye mashindano. Na utaratibu wetu sisi huwa hatuna timu maalum kwamba imeandaliwa kwa ajili ya kushiriki mwaka huu. Sisi huwa tunafungua milango kwa timu zote. Zikifuata tu taratibu na vigezo zinapata nafasi. Kigezo cha kwanza ndio hicho, dirisha likifunguliwa mwezi wa pili wote ni wa registration. Kwa hiyo timu ya under 15, timu za under 17 na hizo timu za Ndondo Senior zinakwenda kujisajili. Kwa under 15 idadi ya timu zikifika ndani ya mwezi mmoja dirisha linafungwa. Under 15 tutaendelea timu 16 zile zile kama ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja zikifanikiwa kujisajili zinakuwa zimeingia kwenye mashindano. Na kigezo kingine ni registration fee. Kwa under 15 ni 100,000 kama ilivyokuwa mwaka jana, 100,000 ile ile. Kwa hiyo zikifika timu 16 inafungwa hapo hapo. Under 17 tutaanza na timu 32 na kiingilio chao ni 150,000. Kwa hiyo mwezi huu wote wa pili ni kwa ajili ya registration kwa timu 32. Zikifika dirisha linafungwa hapo hapo. Kwa huu mwezi mmoja ni kipindi cha usajili, lakini inaweza kachukua siku 3 timu zimekamilika zinazotakiwa, inaishia hapo hapo. Na Ndondo Senior yenyewe ina, mwanzoni tulikuwa na timu nyingi sana. Tulifika hadi timu 100, 130, lakini kuzimanage ikawa ni issue. Na tukaona ili kutengeneza standard tubaki na timu 64 katika level ya preliminary ambayo itaanza mwezi wa 3. Kwa hiyo dirisha hilo la kujisajili ni timu 64 ambazo zinacheza raundi ya kwanza kwa Dar es Salaam yote. Ikishafika hiyo idadi inafungwa. Na timu 16 zilizofika hatua ya mtoano mwaka jana na zenyewe zinatakiwa zijisajili vile vile, kwa sababu hizi timu zetu ni timu za mtaani tu, sio? Unaweza kukuta timu ishakufa. Kwa hiyo kuthibitisha uhai inabidi waende kujisajili. Na kiingilio ni kile kile 300,000 kwa timu za Ndondo Senior. Ni shilingi 300,000. Timu zote 16 za mwaka jana na hizi timu 64 za mwaka huu ambazo zinaanzia hatua ya kwanza kutafuta timu 16 kuingia kwenye hatua ya makundi ya timu 32. Kwa hiyo zoezi la kujisajili linaanza tarehe 1 ambayo itakuwa ni kesho. Kesho tarehe 1, sio?
Eh, kesho tarehe 1.
Birthday ya Mbwiga pia tutakuimbia. Kwa tarehe 1 kwa mpaka kipindi chote cha mwezi wa pili ndo cha kujisajili, na utaratibu ni ule ule. Ofisi za DRFA, Machinga Complex pale ndo unapokwenda kujisajili, utakuta pale wafanyakazi kwa ajili ya kuregister timu baada ya kulipa kiingilio. Taratibu zitatolewa kwa namna ya kulipa, kwa sababu wanalipwa benki. Kwa taratibu zote unazikuta pale ofisi za DRFA. Mwezi wa tatu ni kwa mujibu wa kalenda ni mashindano ya awali mwezi wa tatu. Alafu mwezi wa 4 tunaupisha kwa kupisha mashindano ya vijana ya under 17. Nafikiri wote tunafahamu. Mashindano ya Afrika chini ya miaka 17 yanafanyika Tanzania. Itakuwa ni mwezi wa 4. Kwa hiyo lazima wote kama Watanzania tuungane kwa ajili ya kusupport yale mashindano, lakini pia kusupport timu yetu ya Serengeti Boys ambayo itakuwa inashiriki kwenye mashindano kuhakikisha wanafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tutakuwa sehemu ya kuhakikisha Serengeti Boys inabakisha kombe nyumbani. Mwezi wa 5 ndo logistics sasa za maandalizi, na mwezi wa 6 tunaamini kwa mujibu wa kalenda ya TFF matukio yote ya kimpira yatakuwa yamemalizika, ligi itakuwa imekwisha, kombe la FA limekwisha, na kama ilivyo ada ile tournament ya Ndondo inaanza mara baada ya mashindano yote kuwa yamemalizika hapa nchini. Kwa mwezi wa 6 ndo hatua ya makundi ya timu 32 itaanza. Lakini under 15 wao watacheza kama kawaida uwanja JK pale, baada ya kuwa wanafunzi wamekwenda likizo watacheza pale. Under 17 itakuwa inachezwa sambamba na ile Ndondo yenyewe, ile Ndondo Senior.
Kwa mechi zao zitakuwa zinaanza mapema. Alafu ndio inafuatia mechi ya Ndondo.